ZUCHU pamoja na mama yake wameamua kuvunja unyonge na hatimaye wameamua kuchukua hatua ambayo bila shaka wanaamini kwa namna moja ama namna nyingine huenda ikawasaidia kuhakikisha kwamba anarejesha amani na furaha ya ZUCHU na ndoa yake inabaki kuwa stable zaidi. Tunafahamu kila ambacho kinaendelea sasa hivi ni mambo mazito zaidi. Kila mmoja amekuwa akisema la kwake, kila mmoja amekuwa akipendekeza la kwake, lakini kibaya zaidi ni kwamba maumivu yote yanaenda kwa ZUCHU ambaye mpaka sasa hivi ndoa yake ipo matatani. Yani kiufupi hajui afanye nini ili mwisho wa siku ndoa yake iweze kurejea katika hali ya kawaida na akaendelea kuenjoy na mpenzi wake kwa maana ya Diamond Platnumz. Hii yote imekuja baada ya mamake na ZUCHU kuweza kumconvince mwanaye na kuweza kufanya jambo ambalo kwa namna moja ama namna nyingine huenda likakusurprise, likakushangaza na ukajaribu kujiuliza kwamba lengo kubwa hasa kwa mamake na ZUCHU ni lipi, specifically kwa mwanaye ambaye inaonekana sasa hivi hana mtu yoyote wa kuweza kuwa karibu naye wa kuweza kumsikiliza zaidi ni mama yake mwenyewe. Lakini kabla sijaanza kukwambia hilo swala ambalo mamake na ZUCHU pamoja na ZUCHU wameweza kuamua kulifanya, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Kwa wewe ambaye pengine ni mara yako ya kwanza kabisa kujoin na mimi kwenye hii video, nikwambie tu kwamba karibu sana na kuwa mwanafamilia wa Bongo Vibe kwa kubonyeza neno subscribe. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi ni Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile taarifa zote ambazo hujaweza kuzipata mahali popote na unatamani kufahamu kinachoendelea, basi hapa ndo mahali pekee ambapo wewe utakuwa unapata kila information. Kwa hiyo ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri zaidi na kutokukosa update yoyote ile pale. Tunafahamu ukweli zaidi ni kwamba ZUCHU anapitia hali ya shida sana. Yaani kiufupi nadhani ZUCHU anaweza kaa amelia, amelia mpaka ameamua sasa kukaa kimya tu kwamba okay, itabidi tu nizoee kwa sababu yanayotokea sasa hivi ni kama vile hana msaada. Kinachoendelea na kinachoonekana ni kwamba ni kama vile Diamond hampendi ZUCHU na ni kama vile mamake na Diamond pia, hiyo ni kawaida kabisa kwamba hampendi ZUCHU. Sasa wengi wanajiuliza kwamba ilikuwaje kwaje mpaka Diamond Platnumz akafunga ndoa na msanii ZUCHU ili hali alikuwa hampendi. Ingawaje tunafahamu mengi yamesema sana. ZUCHU alikuwa anang'ang'ania sana ndoa na Diamond Platnumz. ZUCHU alikuwa hataki kumwacha Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Mengi yamekuwa akisemwa, lakini ukweli ni upi hasa? Lakini yote kwa yote ni kwamba baada ya kuona ni kama vile mambo yamemfika kooni, ameamua bwana kufanya yake na yeye kuvunja ukimya pamoja na kushirikiana na mamake kuhakikisha kwamba wanatafuta amani ya moyo, ZUCHU aweze kufurahi na kutabasamu tena, ili mwisho wa siku maisha yake yaweze kwenda sawa zaidi na yaweze kunyoka, huku ndoa yake ikawa ni kitu ambacho anakipambania kwa kiasi kikubwa zaidi kuhakikisha kwamba Diamond anabaki kuwa mpenzi wake. Ingawaje tunafahamu kwamba Diamond mwenyewe mpaka sasa hivi kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza ni kwamba leo anaweza akazungumza hivi, kesho akazungumza tofauti, na yeye mwenyewe pia alishawahi kufunguka kwamba ni haki yake kwa namna moja ama namna nyingine kuongeza mke wa pili. So anashangaa kuona kwamba ni kama vile mapovu yamekuwa akiwajaa watu kwamba kwa nini anaongeza mke mwingine wakati yeye ni mtoto wa Kiislamu kabisa ambaye dini inamruhusu. Ili hata mamake na ZUCHU analifahamu kabisa. So sijui kama hiki ambacho mamake na ZUCHU ameweza kukiamua ambacho naenda kukuambia hapa mbele kimesababishwa na Diamond kuongeza mke wa pili au ni vile kuona mtoto wake ni kama vile hapewi ile haki ya kupewa, kujaliwa kama mke namba moja ama mke wa kwanza kabisa kwenye ndoa, na hii pengine inatokana na sakata la Diamond Platnumz kuonekana kwamba ni kama vile hampi kipaumbele kabisa ZUCHU na ameamua kustiki na wanawake wengine ama na mwanamke mwingine ambaye yeye kwa upande wake anamwona ndiye mwanamke wa maana kabisa, ingawaje kwa inavyosemekana kwamba Diamond anapata mafundisho kutoka kwa mama yake mzazi ambaye ndio anamfanya yeye anafanya kila ambacho tunaona sasa hivi amekuwa akikifanya. Sasa mama yake na ZUCHU ameamua kufanya nini pamoja na ZUCHU? Hili ndio swala ambalo bila shaka wewe kwako ni muhimu zaidi kulifahamu, ingawaje najua kwa namna moja ama namna nyingine kuna baadhi ya watu watashangaa, kuna wengine watachukulia kawaida, lakini it's okay. Sikiliza ambacho wameweza kukifanya ZUCHU pamoja na mama yake, ikiwa ni namna ya kuweza kuhakikisha kwamba hii ndoa inarudi kuwa stable, ingawaje sijui kama watatoboa kweli ama hawawezi kutoboa.
Baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa magumu zaidi na hali inaonekana pengine kutokuwa nafuu kabisa, yani kiufupi mambo yakizidi kuharibika kabisa kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU, mamake na ZUCHU ameona kabisa kwamba hii ndoa huenda ikawa haina muda mrefu zaidi, na pengine mambo yakaenda kuharibika kiasi kwamba wakaenda kushuhudia ZUCHU akabaki single, Diamond akaendelea kuwa na mwanamke mwingine, kitu ambacho mamake na ZUCHU ni kama vile hataki kabisa na alikuwa hataki kiweze kutokea. Ndio maana mara nyingi mamake na ZUCHU alikuwa anageuka mbogo kuhakikisha kwamba anamtetea mwanae ili mambo yaweze kunyooka zaidi na kuonekana kwamba ZUCHU hana kosa katika kile ambacho alikuwa anakifanya. Sasa moja ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi zaidi ni mamake na ZUCHU kuweza kupanga safari na ZUCHU kuelekea Zanzibar. Hii imekuwa ni safari ya ghafla, lakini pia imekuwa ni safari ambayo haikuwa kwenye plan ambayo ZUCHU ameamua kwenda na mama yake kule Zanzibar, ambapo kwa taarifa zilizopo kutoka vyanzo fulani fulani inasemekana kwamba ZUCHU na mama yake wameenda kujipika ili kuhakikisha kwamba wanaitengeneza hii ndoa na Diamond anakuwa haemi wala hafurukuti kwa ZUCHU. Yaani namaanisha kwamba mama yake na ZUCHU pamoja na ZUCHU mwenyewe wamefunga safari na kuelekea Zanzibar tena kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kumtafuta mtaalam ambaye atahusika katika kuitengeneza ndoa ya ZUCHU pamoja na Diamond iweze kurudi katika furaha yake. Ikumbukwe nilikwambia kabisa kwamba ZUCHU ametaja listi ya watu wake ambao wanamloga kwa mujibu wa yeye, na amesema kwamba hawataki kabisa yeye aweze kuonekana anafurahia kwenye ndoa. Listi hiyo niweza kukuletea hapa hapa kupitia channel yetu, so kama hujaiona unaweza ukascroll kwenye channel yetu hapa ukakutana na hiyo video ambayo ZUCHU ameweza kuwataja watu wake watatu ambao kwa mujibu wa yeye ndio amedai kwamba hawa ndio wachawi wake ambao wamekuwa wakimroga, wamekesha usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanafanya kila jambo kuhakikisha kwamba ZUCHU hatoboi katika hii ndoa na inamshinda mapema, ili mwisho wa siku wengine waweze kuteka advantage ama waweze kuchukua nafasi ya kile ambacho ZUCHU anaweza akawa amekiacha pengine kwa kujiepusha ama kujiengua katika hii ndoa, ili wao waweze kuchukua nafasi au kutengeneza mazingira ya ZUCHU aweze kutoka ili aje mwanamke mwingine ambaye ndio atakuwa anapendwa zaidi. Haya yote nilikuletea katika video ambayo ipo hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Ukienda pale juu kwenye search bar unaweza ukaandika pale kwamba ZUCHU awataja wanaomloga, itakuja hapo hiyo video, au unaweza ukabonyeza kwenye channel yetu hapa ukajaribu kutafuta hiyo video utaweza kuiona. Sasa basi, kila mmoja amekuwa akisema la kwake, wengi wanauliza, kwa hiyo mama yake na Khadija Kopa anataka kulazimisha ZUCHU aendelee kuwa kwenye mahusiano na Diamond hata kama Diamond anaonekana kutokuridhishwa na uwepo wa ZUCHU katika maisha yake. Wengine wanakuja kudai na kusema kwamba ZUCHU ndio mwanamke ambaye alikuwa na nafasi, lakini pia ndiye mwanamke wa kwanza ambaye kwanza amefunga ndoa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo bado alikuwa na haki ya kuendelea kuipambania ndoa yake, huku wengine wakimkingia kifua Diamond na kusema kwamba yeye kwa sababu dini inamruhusu basi sio mbaya na hana shaka kumwoa mwanamke mwingine kama inaonekana kwa ZUCHU hapati kile ambacho alikuwa ana deserve ama anatamani kukipata. Kwa hiyo wengi wameonekana kusimama upande wa Diamond Platnumz, ingawaje kuna baadhi ambao wanasimama upande wa ZUCHU. Lakini wewe unaweza kuwa na maoni yako kuhusiana na hiki ambacho ZUCHU ameamua kukifanya na mamake kwenda Zanzibar kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatafuta namna ya kuitengeneza ndoa yao. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Dondosha comment yako hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa sababu kufanya hivyo tutakuwa tumejiweka nafasi sahihi ya kuweza kupata video zinazofuata mapema zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.